Act.
Okay, mi nataka kuongea kidogo kuhusu politics zetu za Kenya kwa sababu saa hizi watu wameacha kufanya kazi, watu wameacha kufanya kazi, watu wamepanda kwa gari na watu wanafanya politics. Sifuna amejisahau, hata yeye ni senator wa Nairobi, hakuna kazi anafanya, ameanza kupanda kwa gari. Watu kama kina Babu Owino, watu kama kina Orengo. Na mimi nataka niseme vijana niliona wakiwa pale Thika, na mimi nataka nielimishe watu wetu wa kutoka Western Kenya, kwa sababu watu ambao wanaumia sana ni watu wa kutoka Western Kenya. Jana nimeona viongozi wetu ambao wanajiita Linda Mwananchi wakiwa kule Thika, lakini mimi nataka kuwauliza kama walishindwa kulinda kura ya baba, walishindwa kulinda kura ya Raila, watawezaje kulinda mwananchi? Wao wameshindwa kulinda kura ya baba. Na mimi nataka niambie watu wangu wa Western, hasa watu wangu wa kutoka Watiriki, ya kwamba msidanganywe na kelele ambayo inaendelea Kenya saa hii. Ule mtu ambaye atakuwa president 2027 ni Mheshimiwa Samoei Ruto. Ruto ndio atakuwa president next time. Kwani ni kwa sababu hao watu ambao wanapiga kelele wakipinga Ruto ni wale wale tu walipinga Ruto kabla hajaingia. Kwa hivyo kama hawangeweza kushinda Ruto akiingia na hii kelele yao, basi kelele yao saa hii ninasema kwamba ni kelele ya chura. Na mimi nataka nikwambie kwamba watu Western msidanganyike na kelele hii. Sifuna mwenyewe alikuwa na Raila, anasema alikuwa na Raila hapa kwa hapa. Mtu kama Babu Owino alikuwa na Raila, mtu kama Orengo alikuwa na Raila. Na inasemekana kwamba pesa ya kulinda kura ya baba iliibiwa. Wakati pesa ya baba inakuliwa, walikuwa wapi? Afadhali mtu kama Malala, naweza sema kwamba Malala kule Western at least alisaidia Ruto na Ruto akawa president. Lakini wale ambao wanapiga kelele saa hii wanasema wao ni Linda Mwananchi, wanasema watachukua serikali 2027, ni watu ambaye walishindwa kulinda kura ya baba, wakasema kura ya baba imeibiwa, wakasema pesa ya emergency imekuliwa. Kwa nini hawakulinda kura ya baba ndio walinde mwananchi? Kwa hivyo mimi kile ambaye anasema kelele ambayo inaendelea saa hii ni kelele ya chura. Wewe Ruto, fanya kazi, jenga manyumba affordable house, jenga barabara. Hizi kelele zilikuweko 2021, 2022 na hawakuzuia kuingia, walishindwa na kura ya baba kuilinda. Wametembea na baba, wamezunguka kila mahali. Baba ameingia kaburini bila kuwa president, akiwa na hao watu ambao wanapiga kelele. Kwa hivyo sasa mimi nataka kusema kule Western ni two term, kule Nyanza ni two term, Ukambani ni nusu two term, Mombasa yote ni two term, Nairobi hapa ni two term. Kwa hiyo mimi nataka kusema mambo ya Linda Mwananchi, hiyo ni kelele ya chura. Ruto ndio kiongozi wa Kenya, Ruto ndio president. Na mambo kama hiyo ya kuingia kanisani, wanasema magunzi walienda kanisani. Kama magunzi walienda kanisani, nyinyi kwa nini mnakubali siasa ingie kanisani? Mimi ni mtu naelewa mambo ya kanisa, mimi ni mtu wa kanisa. Huwezi sema kanisa, huwezi leta politics kanisani na utarajie ni malaika watakuja. Ukipeleka siasa kanisani, usitarajie malaika ndio watakuja. Tarajia vijana ndio watakuja na mawe, watakuja na kila kitu, kwa sababu wewe ndiyo umepeleka siasa kanisani. Kwa hivyo nataka kuambia kanisa ambayo inasema ya kwamba vijana walivamia juzi. Vijana walivamia kwa sababu hawakusikia mnaabudu, hawakusikia mnahubiri, hawakusikia mnasoma Biblia. Vijana wetu wa Kenya wanaheshimu kanisa sana. Vijana wetu wa Kenya wanaheshimu sana wahubiri, wanaheshimu Biblia. Vijana wetu wamelelewa katika Ukristo, lakini mnapoleta siasa kanisani, vijana wetu hawataki hivyo. Kwa hiyo mimi nataka niambie wale vijana waprotectiwe, wasishikwe, wasiumizwe, kwa sababu ni Mungu aliwatumia ili ya kwamba siasa ikue kanisani. Kwa hivyo nataka kuongea na kiongozi wa serikali, wa polisi. Hawa vijana hata kama wameonekana kwa CCTV, waachiliwe uhuru, waendelee na kazi. Mungu aendelee kuwatumia, na wakisikia tena siasa iko kanisa kwingine, waende huko, maana hatutaki siasa katika kanisa la Kenya. Kwa hivyo vijana, mbarikiwe sana mahali mko, na muendelee na kazi yenu ya kufagia uchafu katika makanisa. Vijana hao wasishikwe, waachwe uhuru na waendelee na kazi ambayo Mungu amewapatia kufanya. Ni hayo tu.